Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika vitumbua vya kuku. Kwa kuanza na mahitaji, utahitaji kuku. Nimetumia nusu kilo ya kuku na kuku wangu hakuwa na mifupa, nimemkatakata vipande. Then nimetumia mdalasini, pilipili manga na hiyo moja ni hii periperi pamoja na dania ya unga. Nitaweka kwenye kuku wangu, halafu pia nitaweka na chumvi kidogo kwa sababu hii periperi ina chumvi. Na moto wangu ni mdogo mdogo kwa sababu sitoenda kuweka maji. Na kama wewe utatumia kuku ambaye ana mifupa, sio shida, utamchemsha baadaye utamnyambua kumtoa mifupa. Baada ya hapo nimeongeza kijiko kimoja cha thomu na tangawizi, halafu naongeza tena ndimu kama vijiko viwili. Halafu nitamchanganya vizuri na kumfunika apikike bila ya kuweka maji. Na nilimwacha akapikika kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 kuku wangu amewiva na amekauka, hana maji. Kama wako ana maji basi utamwacha mpaka maji yakauke, ama pia unaweza ukayachuja. Mahitaji kwa kuendelea, tutahitaji mayai matano, pilipili, korianda, carrot moja niloiparapara, kitunguu maji pamoja na baking powder. Na pia tutahitaji blender kwa ajili ya kusagia. Utamweka yule kuku uliyomchemsha. Kama wako atakuwa ana mifupa, kwa hiyo kwanza utaanza kumnyambua mifupa kabla ya kumweka kwenye blender. Halafu utafuatia na vitu vyote pamoja na mayai na utasaga mpaka kila kitu kisaigike vizuri. Utamimina kwenye bakuli na hivi ndiyo mchanganyiko wetu unavyotakiwa kuwa. Ni muhimu kutokubunya mayai. Baada ya hapa nitaweka baking powder kijiko kimoja, lakini pia hapa unaweza ukaonja ili kuangalia kama chumvi imetosha ama ndimu imetosha. Kama unataka kuongeza spice pia ni muda huu unaweza kuongeza, ila mimi sitoongeza, nitawacha vile vile vitu niliochemshia vimetosha. Then utaweka pan kwenye moto na utatia mafuta ya kupikia kijiko kimoja kimoja. Na kwa kuchoma vitumbua vya kuku tutatumia kijiko kuchota mchanganyiko, kwa sababu mchanganyiko wake kama tunavyoona ni mzito, kwa hiyo kijiko cha chai itakuwa wepesi zaidi kwa kuchoma. Na mimi nitateka vijiko viwili kwa sababu pani yangu ni kubwa. Kama una pani ndogo ni vizuri. Vitumbua vya kuku vinapendeza zaidi ukichomea pani ndogo ndogo. La huna unayo kubwa kama yangu pia hamna shida sana. Na utavichoma mpaka vipate rangi nzuri kama hivi tunavyoona. Havina muda sana wakati wa kuiva. Na unapokigeuza pia utaongeza tena mafuta kijiko kimoja. Na utakuwa unavigeuza geuza mpaka kupata ile rangi itakayo kuridhi. Moto wake hakikisha uwe moto wa saizi ya kati, usiwe mdogo wala usiwe mkubwa sana. Na ukiona vitumbua vyako vimepata rangi nzuri kama hii, ujue hapo sasa vipo tayari, na utavitoa kuviweka pembeni na kuendelea kuchoma vitumbua vingine mpaka umalize. Na hivi ndivyo vitumbua vyetu vya kuku, vizuri sana mashallah, vinanukia mashallah, vinanukia. Nyumba nzima imehanikiza vitumbua vya kuku. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu umeenjoy. Kama umeenjoy, tafadhali na kuomba usubscribe, ulike na ushare video hii. Asanteni sana, tutaonana katika recipe nyingine zijazo. Usisahau kulike, kulike ni muhimu sana, pamoja na kucomment. Bye na kwaherini.